Hapa utawezaje kufananisha mashindano ya Qur'ani na kujikusanya watu kwa ajili ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wapi na wapi hapa? Hapa wanashindana kwa ajili ya kuimarisha dini. Nyewe mwashindana maulidi. Atakayeshinda kuimba sana kwenye maulidi na kasida tutampa zawadi.
Kama tunazungumza Ibn Sayyid an-Nas al-Ya'muri, imamu la aima katika sira na hadithi, ametunga kitabu chake hasa Minahul Midah, ametaja masahaba 190 waliotunga kasida kumsifu Mtume. 190 masahaba waliomsifu Mtume kwa kasida, tabakati mbalimbali. Tabiina usiulize, tabiina ndio kabisa.
Kitu ambacho karne 700 kimepotea, hakijafanyika. Isitoshe yanayofanywa humu ndani mambo ya ushirikina na maovu chungu nzima.
Yeye aliona yeye na yeye hako maulidini, na hawa waliona maasia katika maulidi walikifanya ni wao, lakini wenye maulidi wenyewe hawana nafasi kabisa hata kunini.
Kwani hata haya mambo ya mashindano ya Qur'an yakichanganywa na mambo ya batili ndani yake yanakuwa hayafai kuyasimamisha. Si masala ya kwamba inafaa, kukitiwa mambo ya mazushi ndani yake hayafai. Jambo lolote la kheri likichanganywa na mambo ya uzushi halifai. Kwa hiyo hii si hoja ya watu kutaka kuendeleza maulidi kwa sababu ya mashindano ya Qur'an. Alafu
Katika muhadharati hufanya maasia, katika mashule hufanya maasia, katika maahadi hufanya maasia, katika hizo jamiati za kimadina za Maka hufanya maasia. Wathibitishe kwa hamuna maasia, lakini katika hakuna wakati huko. Katika ni ndani ya maulidi, lakini katika ile dharfia, katika maulidi mtolieni mmoja hapa hapa katika wanawake na wanaume. Sasa hivi katika dharfia afanywa maasia nane, imekuwa katika hiyo.
na kuna mambo maalum yanayofanyika humu ndani. Kwa hiyo tofauti, huwezi kulinganisha maulidi na mashindano ya Qur'an. Unaona? Kwa hiyo
Hawa kwambia waliosoma maulidi wana mambo yao mabaya sana katika maulidi au baada yake. Ikiwa baada yake ile ni maneno mengine, ni mazungumzo baada ya habari. Sita katika maulidi, si tuko sulbi ya maulidi, tunataka katika maulidi kuna kitu kimeharibu.
na alafu isitoshe, ni nani aliyesema kwamba mashindano ya Qur'ani yanafanywa siku maalum? Haya kufanywa mwezi wa Ramadhani ni khiari tu. Hujawahi kusikia mashindano yanafanywa miezi mingine. Lakini sherehe za maulidi wenyewe wanaposema asili yake ni kufanywa siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku maalum, wakati maalum. Na kuna
Maulidi yameanza wapi? Imeanza hiyo maulidi, Mtume alizaa na kuzaa wenyewe Qur'ani imefurahikia. Ilipolaka jaakum rasul, jaakum alitoka wapi? Alitoka Nakuru, alitoka Kampala, au alizawa? Si maana tufurahikie laqad jaakum. Sasa Mtume alikuja kwa nini? Kwa ndege, kwa gari, kwa kuzawa? Wa mubashiran birasuli yati, mubashiran birasuli yati min ba'di yati ata kaifa ata, kaifa ata wulida. Sio maulidi haya. Kuna fujo gani la maulidi?